Haya.
Haya, twende katika mapitio ya magazeti.
Na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu na gazeti la Mwanaspoti.
Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni DED adaiwa kumpiga risasi muumini kanisani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mahakama yataka kujua hali ya Lissu, habari ni katika ukurasa wa 3. Bunge laelezwa hali tete Njombe. Nabii wa ajabu aibuka, ana uwezo wa kubaini wanandoa wanaochepuka, anapima magonjwa kwa viganja vyake. Habari ni katika ukurasa wa 3.
Huyo ni nani?
Taamini au amini utajua sasa.
Ni nani huyo?
Nabii wa ajabu ameibuka Dar es Salaam.
Haya ba.
Haya. Ngono ya mdomo chanzo cha saratani, habari ni katika ukurasa wa 3. Lema aichapa serikali bungeni, habari ni katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa mwisho umeandika kipigo Simba hakijawaacha salama wabunge, spika asimulia alivyoteseka, waziri mkuu alikosa usingizi kabisa, habari ni katika ukurasa wa 19. Mwamuzi awachefua Mgunda na Zahira, habari ni katika ukurasa 19. Wema na konda kwa mawazo, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Tanzania Daima.
Huyo nabii aliyeibuka angefuatilia kwanza taarifa za Nabii Tito kabla hajaendelea na huduma zake. Gazeti la Mwananchi limeandika mkurugenzi atuhumiwa kumuua kwa risasi kanisani. Kuua kwa risasi kanisani ndio habari ambayo pia imejitokeza katika gazeti lilopitia. Ukurasa wa 4 habari hii ipo kwa kina, ni huko Itigi. Muumini anadaiwa kuwa alichelewa kulipa ushuru wa kulima katika mashamba ya serikali ya Tanganyika Packers. Haya, saratani ya kizazi yaua 300,000 kwa mwaka duniani. Ukurasa wa 3 habari hii ipo kwa kina, na pia katika ukurasa wa mbele kumeonekana takwimu za masuala ya saratani. Ikumbukwe jana ilikuwa ni kilele cha siku ya saratani duniani, na kwa hivyo kuna takwimu tofauti tofauti hapa zikionyesha hali ya ugonjwa wa saratani. Nape ajiuzulu wenyekiti wa kamati ya bunge, ukurasa wa 2 habari hii ipo kwa kina. Na Papa Francis atua falme za Kiarabu. Na mahakama kuwaita wadhamini wa Lissu ili kueleza hali ya afya ya Lissu inavyoendelea, wakati huu ambapo kesi yao inawakabili inapaswa kusikilizwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, mambo 6 ya igharimu Simba ndio habari kuu iliyopewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vikwazo vya biashara, wabunge EAC waje na mwarobaini, habari ni katika ukurasa wa 3. Magari chakavu Kenya mwisho Julai, habari ni katika ukurasa wa 2. Operesheni Korosho mwisho Februari 15, ambapo jumla ya wakulima 390 wameshalipwa hadi kufikia Januari 30 mwaka huu. Aidha, vyama vya msingi 603 vimelipwa kati ya vyama vya msingi 605 vilivyohakikiwa, alisema. Operesheni Korosho inataraji kukamilika Februari 15 mwaka huu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 20. Katika habari picha hapo ni mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bella Bird wa tatu kulia, na ujumbe wake ukikagua maendeleo ya mradi wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam jana. Na kulia ni meneja mradi wa kampuni ya ujenzi ya China Haba Engineering wanaojenga mradi huo, mkurugenzi wa huduma za uhandisi na uhandisi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Charles Ogare, na wa pili kulia na maofisa wa mamlaka hiyo. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa gharama za dola za Marekani milioni 420 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2024.
Mtanzania Afrika, oh, bado naendelea.
Bunge la ibana serikali Bunge la ibana serikali mauaji ya Njombe, habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho umeandikwa wajazwa mapesa kwa kuifunga Zamalek, habari ni katika ukurasa wa Mwisho, APR mabingwa kombe la Amani, kipigo cha Simba cha tinga bungeni, kiwango City cha mtesa Emery na Burundi yaanza vibaya AFCON Under 20. Habari ni katika ukurasa wa 23. Katika habari picha hapo tunaona ni beki wa Yanga Kelvin Yondani kushoto akiwania mpira na mchezaji Ayubu Lyanga wa Coastal Union katika mechi ya ligi kuu ya bara iliyochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga juzi na kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Sasa umemaliza. Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne ya leo limeandika Dead amuua mkulima kwa kumpiga risasi. Ni habari ambayo imejitokeza pia katika magazeti karibu yote. Alikuwa anadaiwa ushuru wa shamba, taharuki ya tawala. Ukurasa wa 4 habari ipo kwa kina zaidi. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa yajifungia, Waziri Lugola anena. Mauaji ya watoto Njombe yatikisa bunge, ukurasa wa 4 habari hii ipo pia kwa kina. Katika picha wanaonekana wazazi wakiwashikilia watoto wao mikono kutoka shuleni kutokana na hiyo hofu huko Njombe. Wanakwenda kuwafuata wenyewe. Mapenzi ya mdomo chanzo saratani, ukurasa wa 5 habari hii ipo kwa kina. Asunga atoa matumaini kwa wakulima wa pamba, ndio habari ambazo zimepewa uzito katika ukurasa mbele, zikiendelea katika kurasa za ndani. Ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo. Yanga yapania kuandika historia mpya Singida. Sawa. Na hazipo ya Nandi yatikisa Nigeria na Kenya. Unajua mlete Nandi basi tumsikie habari zake katika live entertainment.
Okay.
Ni sawa?
Sawa.
Unaitikia kwa unyonge.
Nimekubali, haina shida.
Haya, wakudata anamwambia mdada hapa, unajua huu ni mwezi wa wapendana, anasema nimekuona mzuri ukiwa kwa mbali. Sawa? Dada anaitikia anasema asante. Hapa uliposogea uzuri na uona kwa mbali. Haya, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mauaji Njombe ya tikisa bunge, shughuli za simama dakika 20, spika aitaka serikali kutoa taarifa kabla bunge kuahirishwa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ngono ya mdomoni chanzo cha saratani, habari ni katika ukurasa wa pili.
Unapata wakati mgumu.
Vipi?
Unataka kusema jambo?
Umeniangalia bwana, nimecheka.
Okay. Haya.
Haya. Dead mbaroni tuhuma za mauaji kanisani, habari ni katika ukurasa wa pili. Mtaalamu Moi kortini rushwa ya mchele na fedha. Habari ni katika ukurasa wa 3. Nuru ya neema wakulima pamba, habari ni katika ukurasa wa 3. Kesi ya kina Malinzi yapata hakimu mpya. Kesi ya kina Malinzi, kumradhi. Kesi ya kina Malinzi yapata hakimu mpya, habari ni katika ukurasa wa 4. Adaiwa kuua mke wake kisa pombe, habari ni katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Zahera aiponda kambi ya Simba, ashangaa ulinzi wao dhaifu, asema kwa staili hiyo watafukuza sana viongozi endapo dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ndugai asema dawa ya Al Ahly jua la saa 8. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mbappe asema hata bila Neymar United itakufa. Habari ni katika ukurasa 30. Katika habari picha ni la tatu hilo, Sergio Aguero akikamilisha hat-trick yake na kuipa Manchester City ushindi wa mabao 3-1 kwenye ligi kuu ya England iliyopigwa uwanja wa Etihad juzi, na huku kipa wa Arsenal Bernd Leno na beki wa kati Laurent Koscielny wakijitahidi kuokoa bila ya mafanikio.
Haya, Mwanaspoti wao wamesema Simba noma ya watega wa Arabu. Magori yafunguka, mchezo mzima uko hivi. Niyonzima apotezea dili la Mayanga poa. Ligi kuu bara kesho Jumatano, Simba dhidi ya Mwadui saa 12 jioni katika uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna exclusive maisha ya Makambo DR Congo. Mwanaspoti limetua huko nyumbani kwake, kila kitu kiko wazi huko ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Jangwani, Msimbazi pale pale. Lakini Lukaku kumpiga kijembe Mourinho Ni hayo katika gazeti la Mwanaspoti.
Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba wabishi wataja sababu tano za kutinga robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Mo Dewji asema hajakata tamaa japo roho inamuuma kwa kipigo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mwamuzi Coastal Union Yanga matatani, habari ni katika ukurasa wa 3. Wolper ampa Barnaba dola 3,000, habari ni katika ukurasa wa 9. Guardiola amfagilia Aguero kwa kuiua Arsenal. Zahera amtia pingu Ajibu, uongozi Jangwani wakiri wazidi kumparungu kocha huyo, wababaishaji wampiga zengwe, habari ni katika ukurasa wa pili. Aussems apangua kikosi Msimbazi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni pressure, Guardiola bado aigwaya Liverpool, habari ni katika ukurasa wa 22. Nyota PSG adai wamempa moyo Solskjaer. Solskjaer.
Ntege.
Gomez kufanyiwa upasuaji, habari ni katika ukurasa wa 23. Simeone ajipa matumaini kuikamata Barca. Sarri aanza kukata tamaa Chelsea, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe pamoja na gazeti la Bingwa.
Naam, nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu na gazeti la Mwanaspoti. Miongoni mwa habari beti ambazo mtataka leo, tutakuwa na balozi wa usalama barabarani, lakini pia huyu ni mwanasheria, hapa atakuwa rais wa TLC, na tutazungumza naye kidogo kuhusiana na kujiuzulu kwa Nape Nnauye, uwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge maliasili na utalii, na sababu ambazo zimeelezwa za haraka haraka na katibu wa bunge ni kwamba yeye amesema kwamba anataka kuconcentrate na ubunge wake, kwa hivyo ameamua kujiuzulu uwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii. Sasa swali nitakalomuuliza huyo mwanasheria, kujiuzulu kwa mwenyekiti wa kamati tafsiri yake ni nini? Nini kinatokea
Anataka kuconcentrate kwenye ubunge wake.
kwenye ubunge? Lakini kuna taarifa nyingine kwamba wamepishana na serikali katika ripoti ya kamati kwamba kuna mambo ambayo anatakiwa kuyaondoa katika taarifa, lakini yeye amekataa. Taarifa zingine hizo ambazo hazijaelezwa na katika gazeti hili. Haya, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Punde tutakuwa na mada zetu kama nilivyokudokeza, tutazungumzia masuala ya miundombinu, kamati ya miundombinu kupendekeza kuondolewa kwa matuta barabarani. Wadau wa masuala ya usalama barabarani wanasema nini? Tutakuwa na hapa pia machinga wao wanazungumza nini kuhusiana na hatua mbalimbali za ugawaji wa vitambulisho vinavyomtambua mfanyabiashara mdogo mdogo kwa maana machinga, vilivyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Yote ni katika Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.